Bana, alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mwana Simba aliyokuwa Simba lialia, basi matokeo ya leo kivyovyote amefurahishwa. Amefurahishwa na mechi ilikuwa ngumu sana. Unajua hawa jamaa wapo wanakata roho. Hawajakubali kabisa kuwa ndo tayari roho ishatoka. Bado wanajipapatua papatu papatu. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa ngumu kuliko tuliocheza na Azam.
We.
Watu walioona wote, hii mechi ilikuwa ngumu kuliko tuliocheza na Azam. Wengi waga wanasema wakiniona Mzaramo sasa naongea, wanasemaga oh bwana uliocheza nayo nani?
Ndio.
Kipindi kile mnakumbuka mmenioji watu wakawa kwenye komenti zenu, umecheza na nani? Subirini Azam. Baada ya ile tena hawapo, wamepotea.
Maoni yao hayapo tena.
Hii ndio Simba ya Juma Mgunda, Guardiola mnene.
Umesisitiza hapo.
Akiangalia tu akirudi mapumziko anarudi anajua pale na pale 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 pale. Wakija umeona. Si umemwona yule Ladack Chasambi, wanamwita Subaru. Kwa sababu gani namuita Subaru?
Toto ya Ulaya.
Ile kasi yake, lakini inavyokata kona Subaru inavyokuwa na yule jinsi anavyokata kona, basi balaa tupu. Umemuona kasi yake, lakini mwisho Juma Mgunda akaniingizia Saleh Karabaka. Ile kasi watu wote walitaaruki, kwani ndo huyu huyu? Ana mbio hatari kama kipanga, anapita kama umeme. Kivyovyote kile, kila mchezaji ameperform vizuri, lakini kwa ujio wa hawa wachezaji wapya lazima niwasifie. Kila mchezaji amepambana, tunashukuru Mungu wameweza kutupatia ushindi. Basi huu mshindi mnono mnono huu unatakiwa tuendeleze endeleze.
Vita nafasi ya pili Mzaramo.
Yetu tunachukua.
Azam nao wapo ujue.
Nani?
Azam
Nao wanashinda zao.
Sawa, na sisi tunashinda zetu. Si umeona yeye kashinda ngapi?
2
22 bila.
Mimi nimeshinda ngapi?
4.
Si umeona?
Majibu yanabaki.
Sasa ndio nne, huyu anakorofuka. Namkamata mwingine asongata meno vizuri, nampiga za kutosha. Namkamata mwingine asongata vizuri. Huyu anang'anda meno ujue. Na huyu anaenda nyumbani kwake kujipanga, leo kapoteza. Hapa alikuwa anataka ushindi ujue. Ndio maana ukaona wamefurahi.
Sawa.
Sije kusema bwana kaachia, hajaachia. Nimemplace, nimempa pressure, nimemsogeza mpaka kalainika. Na dakika zingeongezwa 10 hapa nilikuwa nampiga 6 au 7.
Wenzenu wakipata kadi nyekundu nyie mnasema kadi nyekundu.
Kadi nyekundu jinsi unavyokaba, ina maana kama asingekaba vile basi yule Onana angemsogelea mpaka goalkeeper.
Wenzenu wakishinda baada ya kadi nyekundu nyie mnasemaga kwamba wale wanakuwa na mipango.
Nakwambiaje, kama uchezi kadi nyekundu unamuacha yule uliomkata, basi anachopu mpira anakufunga. Kwa hiyo ile kadi nyekundu pia kafanya asifungwe au kafanya mtu asiingie ndani ya eneo la hatari kwenye 18. Hatujawahi kumaka. Ukicheza ovyo kadi nyekundu lazima, na ukiwa na wachezaji wazuri wenye kuweza kupiga chenga za mauzi, basi kadi nyekundu utapata kama hujakuwa unamkaba vizuri. Hilo wala haina shida. Sisi sio wale ambayo mtu unapewa kadi nyekundu alafu inafutwa, hapana. Ukipewa kadi nyekundu inaonekana ya halali. Kwa hiyo hao wanaosema tunalalamika, wanaolalamika wanasikitika, kwa nini inafutwa? Ina maana sio sahihi. Lakini ikiwa sio sahihi, mtu kashapata matokeo, unafanyaje sasa?
Hayafutwi.
Kwa hiyo inakuwa ubadhirifu. Ndio maana unaona watu wengine wanakwambia ubingwa wao haukustahili kwa vitu kama vile. Umeona? Sisi hamna mchezaji kapewa kadi nyekundu ikafutwa, sio? Wao hivyo. Kwa hiyo ile kadi nyekundu ndio hiyo. Lete na swali mengine.
Mnaonekana kuwa na maoni mseto sasa hivi watu wa Simba. Tuzungumze wakati tuko Bukoba pale, inaonekana kuna shabiki mmoja ambaye yeye anaonekana bado anasalia upande wa Benchika, Inonga na nini. Saizi leo Dr. Mohamed naye ametoa ya kwake, anasema uongozi ujiondoe na nini. Nini shida mashabiki wa Simba?
Mpira ni unachezwa hadharani. Sawa sawa, eh? Tumeona huyu Geita tulicheza naye mchezo wa kwanza. Kocha alikuwa nani? Nikikwambia Juma Mgunda apewe maua yake basi apewe. Ufundi wake. Hawa jamaa wamelumane meno. Tulivyocheza nao alikuwa Benchika.
Na hata first half ulikuwa unaona hata first half walivyocheza.
Kashinda moja.
Nakwambia hao walivyokwenda alikuwa Benchika. Lakini leo yupo Guardiola mnene, anko. Kimeonekana, watu wengi wameona wakati anaita zile sabu tu, watu wote wakaona imestahili. Akukosea kwenye sabu. Lakini akakaa baadaye tena akapunguza tena mmoja, akaingiza. Sasa pale ulikuwa kama moto sasa wa kifua, akatia kuni ili ukae muda mrefu. Ilikuwa wembelu wembelu yaka yaka kule. Yani kama nyumba imemwagiwa mafuta taa. Sasa bado mtu kila mtu akipita na kibiriti kule, wa, Usilete. Mtu akipita na kibatari usilete. Ilivyokuwa mtu akileta huku panaanza kuwaka, wanaanza tunaendelea tena.
Sawa.
Balaa zito. Kwa hiyo ina maana huyo anayolalamika na alalamika. Unaweza ukalalamika alafu mwisho wa siku watu wakakutukana, ukawa kituko. Leo unaongea hivi, kesho unaongea hivi.
Umeona lakini maoni ya Dr.
Hayafai, utaonekana kituko.
Mohamed? Umeona lakini maoni yake?
Mimi sikuona,
Ngoja nikwambie.
Ila umesikia
ila nasikia sikia tu.
Unasikia.
kwamba kalipua.
Angekuwepo hapa tungefanya interview pamoja. Yupo uwanjani mwenye Simba yake yule bwana.
Leo sijamuona uwanjani, sijamuona uwanjani.
Simba si yake Dr.
Huwa akosagi ndio.
Mohamed.
Ni ya kwake.
Mdogo wangu sijamuona.
Labda akapata emergency. Sijamuona.
Lakini unamuelewa alichozungumza? Labda umesikia hata kwa mbali mbali.
Mimi nakwambia sijasikia. Ina maana nyie mngekuwepo, angekuwepo hapa mdogo wangu Dr. Mohamed.
Ndio.
Ningeongea naye ningemsikia. Katelezea wapi? Dr. Mohamed rafiki yangu, mdogo wangu.
Hapo inawezekana kateleza, sio maoni.
Sasa mimi sijui alichokiongea. Ningekuwa nakijua hicho.
Alichosikilize mie sasa. Dr.
Haya niambie.
Mohamed Hamisi anasema kwamba Simba hii inahitaji mabadiliko makubwa kuanzia kwenye uongozi, ikiwezekana mwenyekiti ajiuzulu.
Ndo alichokisema. Okay. Sasa Dr. Mohamed la kwanza aliwakosea wana Simba. Aliwakosea sana. Na mimi nilishangaa amepatwa na shetani gani. Dr. Mohamed alimziaki Shomari Kapombe.
Ile mechi ya nani ile?
Shomari Kapombe katika fullback ya kulia zote hapa Tanzania.
Mechi ya Dodoma bila shaka ile.
Hamna, yeye ni class A. Tanzania, Shomari Kapombe. Kote hapa tafuta class A. Alimtukana kipenzi cha wana Simba. Katoka kwenye majeraha, lakini hata hivyo hakucheza vibaya. Hakucheza vibaya, amecheza vizuri. Lakini alivyofanya vile pia amekosea. Akaja ingine sijui nilomsikia mimi interview hiyo, akasema kwamba Mo hajatoa hela miaka mitatu ya usajili, sijui nini.
Toi mzigo
Unakosea kwa sababu ukisema kitu uwe na uhakika nacho. Huwezi kusema hatoi hela, wewe umeona hatoi hela. Mwenyewe kasema katoa, wewe unasema hajatoa.
Lakini MZARAMO hata mwenyewe uliongea hili.
Kwa hiyo ina maana kusema kwamba hajatoa hela.
Yaani sio kusema kwamba hajatoa, lakini ulikuwa na wasiwasi kwamba hata hizi anazongea tajiri ni kama bado mna wasiwasi.
Ewa, mimi niliongea vizuri tu, nilisema dai za tajiri na mwenyekiti wa bodi.
kuna mmoja anakwamisha.
Sawa sawa Ehe, yani huyu akisema katoa, huyu hajasema hajatoa, lakini kwa nini anakwamisha? Hicho niliongea. Ehe, lakini sio kwamba umeona, sio kwamba mimi nimesema kwamba anakwamisha. Sikusema hivyo. Kwa hiyo yeye kama kaongea, unajua ukiongea vitu uwe na vyanzo vyako.
Huenda ana uthibitisho.
Kwa inawezekana
Ukiongea vitu uwe na vyanzo vyako. Sasa kama ana vyanzo vyake sawa, lakini kama unalopoka lopoka utagombana hata na mashabiki zako ukiwa unaongea, kwa sababu nimeona ile interview yake, nimewaona mashabiki kwenye magrupu wengine wanatoa hivi.
hili linahitaji
Unajua mashabiki wa Simba wanafiki sana. Mashabiki wa Simba washabiki wa Simba nasema, huko kwingine
wote wa Tanzania, sio Simba.
Wewe unaizungumzia
sijui, lakini mashabiki wa Simba ni wanafiki. Kama unakumbuka, nadhani utakuwa unakumbuka tulivyokuwa Zanzibar, umeona
Muungano.
Mapinduzi?
kwenye mapinduzi.